Ipate kugeuka imwijie Yesu. Wako wapi wale jamani wanaompenda Yesu? Wako wapi wale jamani wanaomtafuta Mungu? Nimekuja niwaambie, enyi watu, ninyi sio mali ya shetani, ni mali ya Mungu aliyewaumba ninyi, anawataka. Njooni baba zangu, Mungu muumba wenu anawataka. Njooni mama zangu, Mungu muumba wenu anawataka. Njooni rafiki, njooni vijana wenzangu, mwisho unakaribia, mwisho unakaribia. Yesu anasema laiti mahubiri haya yangehubiriwa Sodoma na Gomora, hawakupata mhubiri kama huyu. Yaani wale wa Sodoma na Gomora wangepata mhubiri kama huyu, wangetubu wote, wangetubu wote. Alikuwepo tu nani kule? Alikuwepo Lutu. Lutu mtu wa Mungu anaishi, hata kuhubiri hajui, hata kukemea pepo hajui. Lakini ninyi hapa hukumu yenu ni kubwa, hukumu yenu ni kubwa. Mmepewa mchungaji Thomas. Thomas yuko hapa, mmeona ishara zile zinafanyika juu ya yule baba anavyoombea wagonjwa, mmeona. Mkipata mtu mwenye pepo mnamkimbiza kwa Thomas, mmeona. Hiyo ni hukumu yenu. Lakini Sodoma na Gomora, Lutu hakuwahi kukemea hata pepo, hakuwahi kuondoa hata mzimu wowote, lakini wale watu wakafa kwa sababu hawakusikia habari njema. Kwa nini ufe rafiki? Kwa nini ufe mama? Kwa nini ufe mtu wa Dumbe Changa wakati habari njema inahubiriwa? Tunaihubiri Injili kwa machozi, kama wako watakaotusikia ili waende mbinguni. Tunaihubiri Injili kwa tabu, tunaihubiri Injili kwa dhiki, maana tunajua faraja yetu imewekwa. Ni nani atakayetuelewa wapenzi, ili tuhame kutoka hapa twende zetu kwa Baba juu, twende zetu. Watu hawatuelewi, watu hawatuelewi, hawatuelewi. Tunahubiri, nahubiri Injili, nahubiri Injili, na nimenusurika kufa kwa ajili ya Injili. Nikahubiri mahali fulani, mambo makubwa yakatendeka. Shetani akanionea wivu, akanisagia meno, akanisagia meno, akasubiri Jumapili ifike. Jumapili ikafika, nikaketi baada ya kuhubiri ibada ya asubuhi. Jumapili asubuhi nimemaliza kuhubiri ibadani kwenye kanisa nililokuwa nimeenda kuhubiri. Shetani anasaga meno, kwa nini huyu kijana amekuja kunena habari njema? Shetani ananisagia meno, kumbe mimi sijui, lakini nashukuriwe Mungu huyu ananipenda. Nikamaliza kuhubiri, wakaniandalia chakula, nikaingia ili niketi kula na kunywa, nikanywa, nikala vizuri. Baada ya kula na kunywa, nikapewa na soda nikanywa, nikamaliza. Tulikula na mchungaji mmoja. Tulipomaliza kula, tumbo la rafiki yangu yule mchungaji likaanza kukata, likaanza kukata, likaanza kukata, anaharisha, anakwenda. Kumbe tulikula sumu bila kujua. Shetani ananichukia kwa sababu tu ninazo kelele. Kelele Bwana amenipa, nipige kelele kwa ndugu zangu, nipige kelele kwa Watanzania ili wasikie habari njema wasife. Shetani amekasirika, ananisagia meno, nikategwa sumu. Lakini Bwana Mungu aishie, ananipenda, ananitunza, ananilinda, ananifanya nipo, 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 nipo kwa sababu yake na kwa sababu ya kusudi lake. Sijafa, bado nipo hata leo. Mwenzangu sumu ile ikamzidi, ikamzidi. Nikaenda kumwona KCMC, amezidiwa, amezidiwa. Akaniambia, rafiki, chakula kile tulichokula pamoja mimi kimenizuru, na sasa afadhali wewe ni kijana, endelea mbele, mimi naenda kwa Baba, natangulia juu. Akatangulia, akamwita mke wake akamwambia, malaika walikuja usiku, wamenitokea, wamenichukua, wakanipeleka juu, wamenionyesha ule mji wa mbinguni. Ni pazuri mke wangu, simama na Yesu, simama na Yesu. Natangulia huko juu kwa Baba, natangulia, ametangulia, nitamkuta huko, nitamkuta huko. Lakini vita vyangu ni nini? Ni kwa sababu ya roho za watu. Ninawindwa na Freemason kwa sababu ya roho za watu.
Ninamnyang'anya shetani watu, ninampa Yesu. Shetani hanifurahii hata kidogo. Vita vyangu ni vikali, ni vizito mno. Ananiwinda adui popote, ananiwinda adui popote, lakini haniwezi, kwa sababu yuko Yesu pamoja nami. Hata niko hapa, huyu ni shahidi. Hawa Freemason wameniwinda sio kuanzia leo, siku nyingi. Ninahubiri mahali fulani hapo Monduli, wakaja kunitafuta. Mchungaji, tumependezwa na huduma yako, tunataka ukusanye maelfu ya watu, tunataka tukupe uwezesho. Je, uko tayari? Nikasema mniwezeshe. Ninyi ni akina nani? Sisi ni watu wa Mungu, tutakuwezesha. Nikasema pengine ni watu wazuri, ngoja niwasikilize. Wakanipa fomu nijaze, nikakosea kujaza, wakaniita, njoo tukuelekeze ujaze fomu. Wakaniita, wakanisaidia kujaza. Akaniambia nenda hapo katikati ya mji wa Arusha, utaingia ofisi fulani, kuna mzungu, mpatie hii, halafu mwambie mimi fulani nimekutuma. Nikawaza sawa, naenda. Kabla sijaenda nikasema ngoja nikamwambie yule mrembo wangu nyumbani kwamba nina habari njema. Wananiambia ukiandaa mikutano vijijini, kama mkutano unagharimu milioni 5, tutakupa milioni 4.5, wewe utatafuta 500,000. Unaoneje? Nikasema hiyo ndio yenyewe, poa sana hiyo. Kumbe wananitafuta. Mke wangu aliposikia akasema, baba, angalia taa nyekundu inawaka kwenye moyo wangu, angalia usiende huko. Kabla sijaenda wakanijulisha, wakasema tulikuwa tunasaidia watu wa Mungu, lakini sasa tutasaidia wasanii wanaofanya bongo movie, wanaofanya nini, bongo flava. Nikasema he, watu wa Mungu. Kumbe Bwana Mungu akanitokea usiku akanionya, usiende, usiende. Sikilizeni watu, unajua ninyi watu wa Dumbechanda mnayo bahati, mnayo bahati. Injili hii inayohubiriwa kwenu, mara nani amekuja, mara Bugera amekuja, mara nani amekuja, mara Paskali Mchiri amekuja, mara nani Thomas huyu anawaletea ubiri tele, halafu hamtaki kuokoka. Ole wa siku ile, ole wa siku ile! Maana maandiko yanasema mji wa Tiro na Sidoni, kule Tiro na Sidoni wangetubu, maana hawakupokea mahubiri yoyote, hawakupata mwinjilisti, hawakupata mchungaji, walitumiwa Yona tu nabii, na Yona alipita tu akipiga kelele akisema baada ya siku 40 mtaangamia msipotubu. Anapita ole wenu, baada ya siku 40 mtaangamia, wala hakuwahi kusema Yesu anawapenda, Yesu anataka mtubu dhambi ili mwingie juu. Hawakuwahi kuona, wala hawajawahi kuona mtu anawekewa mikono pepo zinahama, hawajawahi kuona, lakini walitubu kwa kuvaa magunia na kulala chini ardhini, wakasababisha na kuku zao zikafunga, ng'ombe zao zikafunga, mbuzi zao zikafunga, wakatubu wote. Lakini ninyi mmesikia habari njema, unaniona nahubiri sasa, habari ya huyo mchungaji hainihusu, haikuhusu. Hizi habari ngoja nikwambie, zinanakiliwa zote. Tunapokuwepo hapa, ngoja nikwambie, sote tulioko hapa, unapotembea popote pale, unaye malaika wa Mungu anayekulinda. Yuko malaika anayetembea na wewe kuanzia unapoamka asubuhi. Nisikilize, unapoamka asubuhi unaanza kwenda unakoenda, yuko malaika anatembea na wewe, hakuachi. Ukienda shambani, yuko na wewe. Yule malaika anaacha kufanya kazi pale unapofika kitandani, unaanza kufunika, kuchukua shuka kujifunika, anatembea, anachukua rekodi ya mambo yako yote, dhambi zako zote unazofanya, matendo mabaya yote unayoyafanya, yule malaika anachukua, anaandika. Unapolala tu ndio anapeleka ripoti ya siku kwa Mungu kwamba huyu mtu kwa siku nzima ya leo amefanya kuanzia hapa mpaka hapa. Anayo kamera yake Video, anachukua kila tukio ulilolifanya. Sasa hayo unayoyafanya wakati mwingine uko sirini, kumbe unayafanya peupe. Nisikilizeni watu wa Mungu, kuna siku tutafika mbele ya Mungu, tutakuja kushangaa ajabu. Nini kitakachotushangaza? Kitakachotushangaza ni hivi: wakati mtu anafanya uzinzi, anaangalia kushoto na kulia, anaangalia, je, kuna mtu ananiona? Hanioni. Anaanza kuvua suruali, anavua koti, anavua nini pale, anavua mpaka nguo ya mwisho anaweka kando, anajua hakuna anayemuona. Utakuja kushangaa kuona kwamba kumbe ulikuwa unafanya uzinzi kwenye miguu ya Mungu, unaona hakuoni. Siku ile itakuwa ya aibu. Nisikilizeni wapenzi, sijui nisemeje hizi habari njema, sijui niziseme mpaka nipasuke ili watu waelewe. Nasema hivi, hukumu ya Mungu itakuja, na kwa sababu hiyo kabla ijaja, Mungu ametutuma tuwaonye. Hata kabla Sodoma na Gomora ijangamia, Mungu alituma watu waonye kwanza. Alituma Lutu aonye watu, lakini watu hawakumuelewa, hawakumuelewa. Na watu wanapendaga sana kitu kilichokatazwa. Ukiwaambia watu usizini, ndio wanataka kuzini. Ukiwaambia watu usiue, wenyewe wanataka kuua. Ndio maana ya zile amri. Amri zile ziko amri ngapi kwenye Torati? Ziko ngapi? Popote pale ukisema tu usi, watu wana. Ukisema tu usi, mtu ana. Ukisema tu usi zini, mtu ana. Malizia, anafanyeje? Ukisema usi uwe, mtu ana. Usi tamani mke wa jirani yako, mtu ana. Fanya zoezi hili nyumbani kwako, fagia banda la kuku, kusanya kinyesi cha kuku kutoka kwenye banda, weka kwenye kisufuria, halafu peleka pale sebuleni, ufunike na kikapu, halafu waambie watoto, msijaribu kufunua hapa, msi ole wenu mfunue hapa, utakuta wame. Kumbe ni mavi ya kuku umeweka tu, umefunika. Siku zote binadamu ndivyo walivyo, ndivyo walivyo, ndivyo walivyo. Siku hizi za leo za ajabu ziko kama Sodoma na Gomora. Sodoma na nini? Gomora. Wanawake wanatamaniana wenyewe, wanawake wenyewe kwa wenyewe wanatamaniana. Mshikaji wangu huyu, mshikaji wangu huyo, mshikaji wako anashikaga nini kwani? Mshikaji wako anashikaga nini? Wanaume kwa wanaume wanaoana. Sasa hivi wazungu, mzungu anaolewa na mbwa. Mbwa ni mbwa linavikwa kaputura na shati linafungiwa na tai. Ni mbwa. Dunia imeoza, hata kama unaipenda wala yenyewe haikupendi, imesha kukataa wala haikutaki mema. Dunia ni mbaya, hata ukijipendekeza kwa yenyewe. Mtu na mbwa wanakwenda, kazungu kanatembea na mbwa, kambwa na kenye kanaenda. Ni uchafu. Wanawake wanajiuza hovyo hapo mchini. Natoka wapi? Natoka Monduli siku moja, si bahati nzuri au bahati mbaya, nauli zikaniishia mfukoni. Nikasema ngoja nakatisha tu hapa, naenda nyumbani, sipandi daladala. Nikasema acha nikatishe, nikakata. Kukata hapo Nikasema nimetokezea wapi hapa? Ni kuzimu, ni duniani? Kuhamaki wanawake, kumbe ndio mtaa wanaojiuza hapo Arusha. Wanajiuza kwenye huo mtaa, wamevaa vikaptura, vikaptura viko hapa, vigauni kama koti hili nililovaa, wamejipana kwenye ukuta kule, wamejitandaza na ukuta huu wamejitandaza. Napita namna hii na kakoti kangu, nasikia hai hai, karibu. Sema ehe, ni kuzimu hapa ama ni duniani? Kumbe ni duniani. Hapa hapa watu wamechanganyikiwa, wameoza. Wengine ni hawa wanatoka huku, anakwambia nimepata kazi mjini, hujui ni kazi ipi, kumbe anajianika kama nyanya kule, kama nyanya, wamejipanza ukutani. Mwenzake akamvuta akamwambia, wewe ni ana koti, ukimwendea atakwambia kwa jina la Yesu toka, ama taanza kuhubiria. Nikaona amepiga breki, anarudi nyuma, kajipana kule. Kwa nini? Ulimwengu unaharibika, dunia inaharibika. Turudi kwa Yesu, turudi kwa Yesu. Sikilizeni niwaambie, watu wa Ninawi wale waliotubu kwa injili ya Yona hawakupata neno makubwa kama hayo unayasikia. Hawakuona ishara, hawakuona muujiza, waliona tu mtu anapita njiani anasema tubuni, tubuni jamani, baada ya siku 40 mtaangamia. Lakini ninyi mnasikia habari njema kila siku. Nasema hivi, Yesu anasema itakuwa rahisi Sodoma na Gomora kustahimili adhabu yake kuliko ninyi, maana ninyi mmesikia kweli, mmeijua, lakini mmefanya mioyo yenu migumu mizito, hamtaki kukubali, hamtaki kuelewa, hamtaki kugeuka kwa Mungu, hamtaki, hamtaki. Haleluya, haleluya. Eti mi kitu kinanishangazaga hapa wakati naenda kumaliza, kitu kinanishangazaga hapa, eti nafika hapa siku ya kwanza nikashangaa, nilikuwa nahubiri pale kanisani usiku, nikashangaa, nikaona nimemaliza kuhubiri, mchungaji akashika microphone akasema ngoja nikupokee, tusubiri watu wanakuja kuokoka. Nikasema ngoja nione wanavyokuja. Nikashangaa kijana mmoja ameletwa, nikafikiri sijui ni vita vimetokea, nikasikia nikashangaa mbele yangu nini? Kijana kapigishwa magoti, nini? Muombee, anataka kuokoka. Nikasema hapana, huyo ni vita wanapigana kwa saa, anaokoka. Nikasema haya, wewe fuatisha. Akafuatisha, kumbe kweli tu wanaokoka hivyo. Nasema hivi, umechelewa sana. Unajua nini? Eti kwenda kwa Yesu mtu mpaka wamshike wamlazimishe namna hiyo. Wakati anapoenda kwenye uzinzi anaenda kwa hiari yake mwenyewe, suruali anavua mwenyewe, havulishwi na mtu. Akienda kufanya uzinzi, ukienda kunywa pombe kuna mtu anakuvamia, kuna mtu anakunywesha hivyo, unakunywa mwenyewe. Lakini kwa Yesu unaona aibu. Sasa hiyo ndio tatizo lako, na mbinguni huwezi kuingia kwa sababu hiyo. Mbinguni wanaingia walioamua wenyewe, lazima uamue mwenyewe kwamba naenda mbinguni. Haleluya! Na watoka rafiki zangu, mimi niliokoka nikiwa bado kijana mbichi. Eti kama kijana mbichi, kwani sasa hivi nimezeeka? Nilikuwa bado mtoto mtoto, darasa lile lilikuwa la 7. Yaani saizi nina miaka ya kutembea na Yesu. Ngoja nikumbuke ni mingapi? Ni mingapi? Miaka 30 sasa ya kutembea na Yesu. Kwa hiyo usione kama huyu ataishia pale. Sina mpango wa kuishia popote, ni mpaka nimuone Yesu juu. Nimuone Yesu juu. Hebu simama kwa miguu yako.